Njombe mambo, tuko poa. Sasa ilikuwa tusalimie tu, lakini naona watu mzuko umepanda, si ndio? Na ndio kipindi chenyewe hiki, si ndio? Kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu, sio mgeni sana Njombe, nimeshakuja mara kadhaa Njombe, na mwaka 2020 nilipita kwenu Njombe kuwaomba kura, wakati ule nikiwa ninagombea nafasi ya umakamu wa rais. Leo ninakuja kwenu watu wa Njombe nikiwa ni mgombea wa nafasi ya urais. Leo nimekuja kwa jambo moja la kuwaomba mnidhamini. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kugombea nafasi ya urais lazima udhaminiwe na watu wasiopungua 200 kwenye mikoa isiyopungua 10. Na mimi kwa upendo mkubwa sana na kwa imani nilionayo kwa watu wa Njombe katika mikoa hiyo 10, nikaona niuchague na Njombe, nije niwaombe mnidhamini ili niweze kuteuliwa rasmi kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA katika uchaguzi ujao tarehe 29 Oktoba 2025. Kwa hiyo ninawaomba sana watu wa Njombe mnidhamini. Mnidhamini, na wale ambao wako tayari kunidhamini nitaelekeza ofisi za chama zilipo ili muweze kufika na muweze kunidhamini. Nahitaji watu wasiopungua 200 waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na ukisha kunidhamini mimi, hupaswi tena kwenda kumdhamini mgombea mwingine wa nafasi ya urais. Kwa hilo ndio kubwa lililoleta leo Njombe. Lakini la pili na la mwisho, ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tumezoea hasa sisi vijana kuambiwa kila mwaka kwamba vijana ni taifa la kesho. Wazee wanatumia nguvu zetu, wazee wanatumia akili zetu vijana, wazee wanatumia muda wetu vijana. Tunawapeleka Ikulu, wakifika Ikulu wanatusahau vijana, tunabaki na maisha magumu, wao wanabadilisha maisha yao wao na familia zao. Vijana tunabakia na maisha magumu hapa, tunabakia na hali ngumu hapa. Leo tukiangaliana hapa, nikiwaangalia mama zangu, nikiwaangalia dada zangu, mnavyohangaikia maisha ya kutafuta angalau shilingi 1000 uweze kurudi nyumbani kumsongea ugali na mboga ya majani mtoto wako, unaihangaikia 1000 kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 2 usiku unaitafuta 1000. Wamama zangu mpo hapa masokoni, mnauza mboga mboga, mnauza matunda, mnauza maji, sijui mnauza nini. Nikiwaangalia vijana wenzangu tangu saa 11 alfajiri unangurumisha bodaboda, unaitafuta 2000 ya kurudisha nyumbani, angalau mkeo ale, angalau mtoto ale, angalau na wewe ujenge heshima ya kuitwa baba. Kuanzia saa 11 alfajiri na baridi hii na vumbi hii unavurumisha bodaboda kwa ajili ya kutafuta nani? Udhamini sio kuzungumza. Na takutaja udhamini bila kuzungumza. Wanamdhamini nani sasa? Wanamdhamini nani? Si lazima nijenge hoja mnijue ndio mnidhamini? Si ndio? Sasa ilikuwa inasalimia, ilikuwa nisalimie niondoke. Sasa ninahutubia, fanyeni mtakachokifanya. Watu tunasalimia, tunajenga hoja, watu watuelewe. Polisi wanakuja kuniambia nimekuja. Sasa wanamdhamini nani wasiyemjua? Na kipindi hiki polisi Mimi ratiba yangu haiko kwa OCD wala kwa mtu yoyote. Pigeni kwa mkurugenzi wa uchaguzi, yeye kama ninavunja makosa ataniengua, sio wewe OCD. Wewe shughulika na madiwani, shughulika na wabunge, hao ndio saizi yako. Mimi siko kwa OCD, mimi niko kwa IGP na mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kama ninavunja taratibu, mwambie mkurugenzi wa uchaguzi aniondoe, aniengue, sio wewe kuniambia nisizungumze na watu hapa. Tunatafuta kura, unasema nije kibubububu. Mimi sio bubu bwana, mimi sio bubu. Nawaambia jeshi la polisi, Salum Mwalimu sio bubu. Niacheni nizungumze na watu, niacheni nitafute udhamini. Kama mnadhani ninawakosea, kama mnadhani ninavunja sheria, nendeni mkaniengue, nisiwe mgombea. Tuendeleeni hapa.